Tukipata chuo kikuu, tukipata viwili au vitatu ambavyo vitatuletea watu karibia 45,000, itatusaidia sana kupata mchanganyiko wa umma na Mungu anaweza akatusaidia uchumi wetu ukapaa zaidi. Kuna watu wanataka Baba Levo atengeneze mfuko wa kukopesha. Siwezi. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Watu wakikopa hawalipi. Na ndio maana kwa mfano sisi, achana na nyie, sisi wasanii tulikuwa tuna mfuko wetu, mfuko wa wasanii ambao msanii alikuwa ni mtu yoyote timbulo nani aenda anakopa, and then baada ya hapo anarejesha kule. Hatukulipa. Tunalipia wanafunzi wa chuo. Moja, awe NIDA yake inamsoma mtoto wa Kigoma. Mbili, awe mpiga kura wa hapa. Kuna mwingine ni wa Kigoma lakini yeye shamiaga Kigamboni. Ana mbunge wake kule alimpigia kura. Mimi nasaidia wapiga kura wangu. Wala ili sio la wananchi, wapiga kura. Tupambane ili tusonge kwa pamoja. Mambo mazuri yanakuja. Mwezi wa 4 tunakuja kuwagawia wavuvi mashine za boti. Itakuwa ni stori kubwa. Mashine ya boti moja inauzwa mpaka milioni 14. Tunaenda kugawa pale mashine karibia 50, karibia 60. Mashine za milioni zaidi ya 900 si 700. Ama bure. Watapewa watu. Sasa hivi wakikodisha wanalipa shilingi ngapi kwa siku? Wewe sio huko kwa wabembe huko. 30,000 kwa siku. Kwa hiyo tunapambana tupate chuo kikuu tajiri. Tukipata chuo kikuu, tukipata viwili au vitatu ambavyo vitatuletea watu karibia 45,000, itatusaidia sana kupata mchanganyiko wa umma na Mungu anaweza akatusaidia uchumi wetu ukapaa zaidi. Kwa hiyo ile la kwako hilo ninalo liko kwenye nani zangu. Kuna watu wanataka Baba Levo atengeneze mfuko wa kukopesha. Siwezi. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Watu wakikopa hawalipi. Na ndio maana kwa mfano sisi, achana na nyie, sisi wasanii tulikuwa tuna mfuko wetu, mfuko wa wasanii ambao msanii alikuwa ni mtu yoyote timbulo nani aenda anakopa, and then baada ya hapo anarejesha kule. Hatukulipa. Wasanii wamechukua wameenda kunywa pombe, wengine starehe, madubai wapi. Sasa hivi ukitaka kukopa, kuna ule mfuko upo, lakini unaenda kuukopea benki.
Benki inaenda kukomesha.
Kwa benki ndio inakukopesha wewe. Kwa kama usipolipa, unaijua benki jinsi kwa kuzoazoa vitu. Wanazoa kila kitu. Umeona bwana? Mimi nimekopa milioni 100 kuna ule mfuko wa wasanii. Lakini nimeweka dhamana ya gari pamoja na ofisi yangu ya 7 Media kama dhamana. Sasa kuna msanii mwingine hana gari kwa ananasa. Sasa turudi kwetu hapo. Nikiwakopesha mimi tutazinguana sana kwenye kulipa. Kwa hiyo la msingi na la muhimu ambalo mnaweza nikasema mimi nikalisimamia ni kubeba ajenda ya vijana ambao wanataka kukopa kwenye halmashauri, ili tukienda kwa mkurugenzi pale tumwambie ndugu yangu, anza na hawa.
Na wengine wanazichukulia benki hivyo hivyo.
Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini sisi tutaweka dhamana ili mpate mkopo, lakini mnachotakiwa ni kwamba mrudishe hela za watu, kwa sababu mtaenda kuzichukulia benki na itakuwa ni kimbembe. Maana kuna mtu mara kwanza tuliwadhamini wakati niko diwani, wakina mama vikundi kama 9 hivi Mwanga Kaskazini hawakulipa. Mkurugenzi akaniambia, Baba Levo, sasa tushirikiane kwenda kuwakamata. Wakati anakata tu simu, mimi niko Dar es Salaam tayari. Unaenda kwenda kukamata wapiga kura, umechanganyikiwa. Usijui kama unaelewa. Wakati anakata hiyo simu, mimi nilikuwa niko Dar es Salaam kwa Juma Nature. Sasa kwa hiyo mimi ambacho naweza nikaishika mkononi ni hoja ya kwamba ya tutengeneze makundi, mimi na mstahiki meya tuyapeleke yale makundi moja kwa moja kwa mkurugenzi. Kwa mkopo unapotoka, watu wa kwanza kupata wawe ni yale makundi ambayo tumeyashika, ili mwende mkafanye biashara. Matukio ni mengi, nikiyafululiza nitakuwa naua matukio yangu mengine. Matukio ni mengi. Pia ligi nzuri, tuifanye ligi muda ambao mvua hainyeshi nyeshi. Mvua ambayo hainyeshi nyeshi. Timu inakuwa na jezi zake pia tatu tatu, jezi ambayo pia nne, mbili za nyumbani, mbili za ugenini.
Kila timu inapata mipira yake mitano, kila timu tunaangalia viatu, inapewa seti moja ya wachezaji 11 ya viatu. Yaani unawekeza kitu ambacho kitawasaidia vijana, sio kupata tu masifasifa. Umeona basi? Kwa hiyo unatengeneza mfumo ambao unakuwa ni mzuri, na mle tunapata vijana ambao tunaweza tukafollow kwa ajili ya kwenda kutengeneza sasa timu. Sababu mimi nataka timu yangu ya sifa nishinde. So timu huko mnapigwa mashujaa sita, ndio maana unaona siendaje huko. Ushaniona? Siendi. Sasa unapigwa kama ng'ombe bwana. Sita ni fimbo ya Musa. Siendagi. Kweli, huo ndio ukweli ndugu yangu. Na wasapoti chichi lakini siendi kwa sababu najua naenda kukung'utwa. Siwezi. Kwa hiyo tunataka tupate timu ambayo itakuwa strong. Na vipaji vipo hapa. Vipaji vipo hapa. Kwa hiyo naamini niliongea na mtu mmoja akaniambia Baba Levo nakununulia timu kutoka hii champion. Champion. Mimi nilikuwa nataka nitoe daraja la kwanza. Nimeongea na kina Gindi, kina nani wanitafutie daraja la kwanza timu. Lakini yule jamaa akaniambia Baba Levo tununue kabisa ile champion, kuna championship ambayo ndio kimaliza anaingia. Umeelewa? Eh. Kwa hiyo yule jamaa yule anaitwa Ndama mtoto wa ng'ombe, si Ndama mtoto wa ng'ombe. Yule jamaa alikuwa anamiliki Tabora United. Sasa hivi ameiuza ile si bilioni 4, anasema anataka kutengeneza timu hapo sababu ni wa hapa. Na ameshaanza kujenga nyumba yake hapo. Sasa inawezekana tukakusaidia kwenye hilo. Nikamwambia nataka kwanza ukishanunua ndio nipige kelele. Sio nipige kelele usinunue uniletee kelele za bure. Kelele zimgeukie Mungu. Lakini asiponunua yeye, mimi nitarudi kwenye lengo langu la kununua timu ya daraja la kwanza ambayo tutaipambania, itaenda championship hiyo, tutasonga mbele, tutajua jinsi ya kufanya. Lakini nataka timu ambayo kiuhalisia, mimi sio kocha. Mimi sio kocha, lakini mimi si mtu wa mikeka, najua. Najua mtu ushasukuma mkeka wangu niuie kwa sababu ya ufanano wako. Najua. Tutatafuta timu ambayo itakuwa very strong kwenye mapambano. Kuhakikisha kama tunapata ushindi, tunapata ushindi, au sio? Kwa Mungu akisaidia tutafanikiwa kwenye hilo pia. Kwa kuhusiana na mashindano ya Kajuna tunaacha aendelee na tutamsupport hata siku ya finali tutaenda pale, na ninaonaga viongozi wangu wa chama wanaenda. Kwa lazima tumsupport mtu ambaye anawekeza hela zake kwa ajili ya vijana. Akileta ushindani namwekea Lukuga juu yake. Ah, unajua tena mimi mtu wa mashindano, mimi napenda. Haya, kingine nini? Nadhani nimejibu yote. Nani ambaye sijajibu la kwanza? Wewe ni nini?
Bado swala la ada lile chuo.
Haya, swala la ada. Wewe umezungumza, tulikuwa tumeshafunga. Tunalipia wanafunzi wa chuo. Nisikilize vizuri vigezo. Maana usije ukaenda tena kwanza kulazimisha vitu. Tunalipia wanafunzi wa chuo. Moja, awe NIDA yake inamsoma mtoto wa Kigoma. Mbili, awe mpiga kura wa hapa. Kuna mwingine ni wa Kigoma lakini yeye ashamiaga Kigamboni.
Au mwandike
Ana mbunge wake kule alimpigia kura. Mimi nasaidia wapiga kura wangu. Wala ili sio la wananchi, wapiga kura. Umenielewa vizuri? Hivyo vitu viwili. Tatu, awe ameenda kwenye degree. Atusaidie certificate. Certificate ili uende wapi?
au diploma.
Certificate ya diploma.
Saidi diploma.
Sisi ni degree. Na akiqualify sasa hivi, tafsiri yake ni kwamba nitamlipia mpaka pale atakapomaliza. Kama ni chuo, kama ni daktari, miaka 9 tutapambana. Mimi sio mbunge, lakini ukikosa ubunge vipi itakuwaje?
Ah, tunaendelea.
Tutamwachia mzigo mbunge ambaye anananili, au tutaiunganisha na halmashauri, iwe ni process ya halmashauri. Hata mimi nikikosa hela halmashauri nyingine.
Mbunge mwenye kelele.
Lakini nadhani vigezo umevisikia.
Maana anaweza kaleta maombi hata kesho au Jumatatu.
No, tushafunga. Kwa kama unayo maombi yako, ongozana na mwenyekiti wako, mpeleka kwa katibu pale, kwa sababu sasa hivi ndio naenda mimi, wale naenda kunikabidhi.
Sawa.
Wakinikabidhi mimi nafunga mstari, tunasonga mbele. Nimewanyima wengine ni watoto wa madiwani, watoto wa nini. Kwa mfano Asha Omari, mtoto wake sijui mtoto wa dada yake ni mtoto wa Kigoma, lakini amejiandikishia sijui Dodoma, maisha yake yako Dodoma.
Mtoto mwalimu.
Sasa mimi namlipia mtu wa Dodoma kwa sababu tuna Kigoma, utawaweza? Kigoma ni kama mahindi wako kila mkoa, utaweza kusomesha wao wote?
Ni kama Wahindi.
Utaweza? Kama Wahindi kuna sehemu unaweza kumkosa Muhindi. Ukienda China unakuta kuna Muhindi, China mle mle katikati. Nadhani tumeelewana vizuri. Mwingine ambaye sijajibu, wewe ni nini?
Mimi niliwasilisha ombi kwa maana ya kijiwe, lakini maelekezo ya chama, lakini pia kata yetu ina vijiwe vitatu vya bodaboda.
Vile vijiwe vya bodaboda, vijiwe vitatu vya bodaboda, nimeelezea kuhusu pikipiki kwamba unakuja mgao wa pili.
Unapokuja ule mgao wa pili, naomba kupitia diwani wako mwambie tuliongea kwenye kikao ili alete jina la kijiwe, kwa sababu kwenye upande wa vijiwe tunawatumia madiwani zaidi, sababu madiwani ndio wanaijua kata yao, na mara nyingi nikwambie kwenye hili, pamoja na kwamba tunasaidia watu wote, lakini tunasaidia zaidi wale ambao walikuwa ni wapambanaji, au sio? Tunafanya hivyo. Kwa hiyo ukiongea na diwani wako tutamaliza. Kuna mwingine nimesahau kuhusiana na simenti, nilikaa na meneja wa pale, tumeshakubaliana twende. Wao wanasema kuna baadhi ya tozo, kodi za serikali ndio zinazopelekea simenti ifanye nini, bei ipande. Sasa na nikawauliza hizo tozo tunatozo tu sisi watu wa Kigoma, mbona Dar es Salaam wana kiwanda cha simenti na kama ni tozo za simenti basi zitakuwa zinafanana. Wao wakasema material yao wanayatoa Kongo, Kongo wanayaleta huku kwa ajili ya kutengenezea. Lakini kawaambia hata pale na nini Dar es Salaam kuna material mengine yanatoka mpaka nje ya nchi kwa ajili ya kutengeneza simenti, mengine yanatoka Tanga wanasafirisha. Kwa kuna tunataka kutengeneza nao debate ili simenti ishuke. Sasa mimi najenga Dar es Salaam simenti nanunua 16,000. Umeelewa vizuri? Pale Wazo nanunua 16,000. Haiwezekani hapa kwetu ikawa simenti 21,000, 20,000, 22,000, haiwezekani. Kwa tutakaa nao ni wawekezaji na tunatakiwa tuende nao taratibu, kwa sababu ukipiga makelele sana kwa mwekezaji, wawekezaji wengine wanaona sasa kumbe hii ndio sehemu ya makelele, hatuwezi kuwekeza. Kwa unaenda nao na mlebulebu huku unalibana na serikali ipunguze vitu na kila kitu, ili wawekezaji wengine waone hapo kuna kivutio. Tunapambana tupate wawekezaji. Wanakuja tunawashambulia kama vile labda wamekuja kutuletea laana. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima bei ya simenti ishuke. Hiyo niachie mimi ndugu yangu. Nitaifanyia kazi. Mwingine nani? Kuhusu sanaa.
Leseni.
Leseni za nini?
Maafisa biashara, leseni za wafanyabiashara
Si ndio nilikuwa na huyu aliandika kuhusu afisa biashara hapa. Leseni, mimi nadhani hili ni swala la madiwani. Ni baraza la madiwani. Nadhani tulipeleke tu kwenye baraza la madiwani ili kutengeneza mfumo mzuri wa watu kuweza kupata leseni. Hata mimi ungeniambia swala la NIDA, hilo sasa hilo nalibeba mimi. Kwa sababu naenda Zainabu Katimba mbunge wa viti maalum Kigoma ndio yuko kwenye ni naibu waziri wa sheria. Lazima mifumo kidogo ya sheria aibalance kidogo ili sisi watu wa mipakani huku tupate urahisi. Umeelewa vizuri? Kwa tutaenda kupambana nao na tulikubaliana yule bosi wa NIDA nije naye mpaka huko. Nilikuwa nataka twende kwenye kila kata tuweke benchi, watu waje wachukue NIDA zao, au ambao hawana waje pale wafanywe vetting wapewe NIDA. Ndio lengo nilikuwa nataka tutengeneze dawati, na nitaenda nitawapigia nani kuwapigia bungeni ndio itakuwa vizuri. Na niambie kabisa kama hawana budget waniambie mimi hela naweza kuzitafuta ya kuwalipa posho au watu kukaa kila kata. Tukubaliane siku wiki mbili kila kata tukaa labda siku moja moja, and then baada ya hapo kila mtu awe ana haki apate NIDA, kwa sababu sio kosa kwa mtu wa Kigoma kufanya mapenzi na Mkongomani akapata mtoto. Akishapata mtoto yule kwa sasa huyo mtoto anakuwaje? Hilo ni kosa. Watoto wa Kikongomani wakipita hapa hivi ndio tuwakimbie. Au naogopa yale. Maana inaonekana kama ni laana sasa. Kwa hiyo tunaenda kuwapigia mle ndani.
Vyoo vya stendi mpya. Tunaongea kujenga vyoo vya stendi mpya.
Njoo basi stendi mpya hiyo ni madiwani, tunaenda kwa bwana afya. Nadhani hiyo Kabue mtanisaidia na Kabue kunikumbusha. Tunataka twende kwa bwana afya. Kama choo ni kibovu na wale watu wanatoza hela, tafsiri yake inaelekea kifungwe, anyang'anywe, apewe mdhamini mwingine au mzabuni mwingine ambaye anaweza kukitengeneza apate pesa, lakini ahakikishe afya ya watu iko sawa sawa. Sababu pale unajua umepeana vile vyoo kimadini. Ukipeana vyoo kimadini unakuwa unashindwa kumsimamia huyo mtu. Sasa mimi nitaenda kuvivurumula. Nitamwambia tumnyang'anye apewe mtu mwingine ambaye anaweza akawa anapata pesa lakini analinda afya za ndugu zetu. Hiyo nadhani imekaa vizuri. Kuna lingine jamani?
Watu wa sanaa, watu wa sanaa, watu wa sanaa.
Aliongeza watu. Watu wa sanaa, nimenunua nyumba Kilimahewa. Nyumba naibadilisha inakuwa ni studio. Pale Kilimahewa karibia na Awima. Nataka niivunje yote naibadilisha, natengeneza studio. Niliahidi kwenye kampeni zangu natengeneza kitu kinaitwa K-Town Records kwa ajili ya kwaya zote, miziki yote hiyo inafanyikia hapa hapa. Na wasanii wa kushuti, si unataka kushuti harusi, unataka kushuti movie, tunataka tutengeneze kitu ambacho kitatengeneza sifa nyingine ya watu wa Kigoma.
Zamani kwa kina Dubai walikuwa na shoot shoot na nyinyi hapo nacheka sana kwenye movie. Kwa hiyo hatutaki hizo movie zaidi. Mwezi kwa movie nzima. Kwani huwezi kucheka vizuri kwenye movie? Tunataka waigizaji ambao kiuhalisia, muigizaji ambaye kwa unaona huyu kweli ni strong. Au sio? Kwa tutatengeneza, huo ni mradi ambao naufanya mimi mwenyewe. Naita inaitwa K-Town Records, ambayo itakuwa ni studio kubwa. Wa Kongo, watu kutoka sehemu mbalimbali watakuja hapa. Nilikuwa nataka hili wazo nilipeleke kwenye halmashauri, lakini najua watu wa halmashauri na mambo ya muziki na leo wanaona kama vile sio biashara. Kwa nataka niwaambieni vijana, tuna tatizo kubwa la watu wanaleta imani kwenye biashara. Kwa mfano, mtu anajenga soko la Mwanga pale, gorofa katikati ya mji, juu kaweka bati. Unawekaje bati juu? Juu pale ile ni rooftop. Watu wanatakiwa wakikaa pale juu, wanakaa wanaangalia mipira, wanakunywa, wanacheza. Halmashauri inaingiza hela, mnampangisha mtu pale, analipa milioni 4, milioni 5 kila mwisho wa mwezi. Mnapata hela. Unataka kwenda kutafuta milioni 5 soko Marungu, umpige mtu kumkata. Kwani usitengeneze pale afu ukafuta ushuru soko Marungu? Kuna vyanzo vya mapato ambavyo mtu anakuletea mapato huku yeye mwenyewe anasikia raha. Katikati ya mji, hebu fikirieni pale juu kabisa ya soko gorofani, ikapigwa sehemu watu wanaweza kuangalia mipira, watu wakakaa wakanywa, watu wakafanya, mtu anataka kufanya birthday yake, sio anataka kuoa, sherehe pale open. Kutenda kuwashauri na itakuwa ni ubishi, kwa sababu unaleta mambo ya mapombe, hamna kama mapombe, utazuia pombe. Si kama unaendelea, unaleta imani kwenye mambo ambayo ni ya kimaendeleo. Kwa tena kushauri, na hii ni wataalamu wetu wanaochora. Hata hizi barabara unaona wanaelekeza makarabati ni wao. Wao wanaochora, wataalamu wanachora, anaona kabisa hii nikiweka hapa inaingia maji yataingia kwenye nyumba, anaacha hapa hapo karabati. Na analiacha, hatengenezi mwendelezo kule, labda maji atayachukua ayapitishe akatishe kona yaondoke. Anaacha yaingie kule, yeye akishachukua hela yake anaondoka. Ukiwapiga wanaenda kusema mpaka bunge, wanaenda kusema pale bwana tusema sana wasomi. Sasa tutawaachaje? Sio kama tunaelewana vizuri. Kwa kuna baadhi ya vitu tutashauriana, pia exposure. Na mtu anakuwa hajatembea, hajui vitu. Kwa hiyo anaona kama hivi vitu haviwezekani, lakini vitu vinawezekana. Pale soko la Mwanga linalojengwa, kwa sababu bado wanaendelea, hatuwezi kulifunika. Hatuwezi, lazima tutengeneze mfumo ambao juu ya dari tutatengeneza hela. Soko limefungwa, watu wako kule juu wanakula kadanse. Ina ubaya gani? Tutawaambia. Kwa sababu unajua mwisho wa siku mapato ya ndani ndio yanaweza kutufanya tuwe na maamuzi ya kufanya vitu vyetu sisi wenyewe. Si hela zetu, hatutegemei za kule. Tunataka tununue mitambo yetu sisi wenyewe ya kutengeneza barabara, magreda yetu. Utanunuaje magreda kama mapato hamna? Lakini mkiwa mnatengeneza mapato ambayo hayaumizi wananchi, mnatengeneza vitu ambavyo wananchi wanakuwa wako huru, wako na raha, mnapunguza mzigo. Lakini kila mkikaa na wataalamu wanakuwa kuna chanzo fulani, twende tukaongeze kodi sehemu fulani, twende tukaongeze sehemu fulani, mnaleta kelele za ambazo hazina maana yoyote. So all in all, mwisho nadhani mimi nimeongea sana. Mwisho nimewapa picha ya namna bora ambayo tunaenda. Naombeni sana tusimame pamoja. Huko kwenye mitandao tunashambuliwa sana na watu ambao wamepotea. Tuna kesi inaendelea, wanasheria wapo wanapambana. Kama tutashindwa inshallah, na wao plani yao ni nzuri tu. Wameplani kwamba wakishinda ile kesi wale watengeneze kesi nyingine ya kumzuia Baba Levo asigombee. Yaani wanaona Baba Levo ndio atawaua. Nilikuwa nataka turudie hata kesho asubuhi hapa niwapige haraka haraka niendelee mambo mengine. Hawataki. Nimuuliza Zito, turudie? Uko tayari twende? Eh? Sasa wanataka wakishashinda watengeneze pingamizi la kuzuia Baba Levo amehusika kwenye matatizo 1 2 3, kwa hataki kugombea mpaka miaka 3 ipite ili wapate uchochoro. Lakini mimi nachoamini, hata ukimweka huyu bwana mdogo atawapiga, kwa sababu nimeshawaonyesha njia kwamba wao walikuwa wanakosea wapi. Kwa huwezi kuleta hoja mpya. Watakuja kuongelea mbunge gani anagawa masanda, wewe niarudishe masanda nimepewa. Kama nimeleta sumu ya panya labda niko naua watu. Bwana Bakele. So all in all we good. Mimi nashukuru sana, tuko pamoja. Pambaneni.
Mtu ananipambania mimi namuona. Pambana kwa sababu unanijua na tuko vizuri, nchi nzima tunasifiwa. Sasa wewe tena huko hapa hapa tena kijana wa CCM Kigoma unakuwaje mnyonge? Tupambane ili tusonge kwa pamoja. Mambo mazuri yanakuja. Mwezi wa 4 tunakuja kuwagawia wavuvi mashine za boti. Itakuwa ni stori kubwa. Mashine ya boti moja inauzwa mpaka milioni 14. Tunaenda kugawa pale mashine karibia 50, karibia 60. Mashine za milioni zaidi ya 900 si 700. Ama bure. Watapewa watu. Sasa hivi wakikodisha wanalipa shilingi ngapi kwa siku? Wewe sio huko kwa Wabembe huko. 30,000 kwa siku. Mwelekea 5,000. Au sio? 20,000 itumike kununua masembe endelee kula na lake. Hii ndio sijaona ubaya kwa kweli.
Hiyo haina ubaya.
Umenielewa vizuri? Diamond Platnumz amekuja. Ameniambia anataka kuchimba visima kwenye misikiti 25. Nimemwambia hiyo utatengeneza ujini. Nimemwambia 20 chimba kwenye misikiti, 5 chimba kwenye shule. Ili watu wakileta kelele, naambia kwani shule wanasoma Waislamu watupu. Umeona bwana? Lakini yeye kwa kweli yeye anaamini akichimba kwenye misikiti kuna sawabu.
Sasa sababu.
Anasema kila siku kila mtu akinywa hana maneno. Nikaambia una dhambi ngapi? Sawabu naenda kutafuta Kigoma ndugu yangu kwenye jimbo langu. Wewe ungeacha dhambi. Labda kwenda kutafuta watu wale.
Acha wanywe maji watakasike.
Watu wakinywa maji ndio wamsafishe.
Acha wamsafishe. Hiyo haina ubaya hiyo. Unaona ina ubaya hiyo.
Kwa sasa anakuja, kwa kutakuwa na ziara. Kwa yaani kama kuna mtu anatupigania tutapoa, hatuwezi kupoa. Kwa kuna content zitakuja ambazo zinaleta maendeleo, lakini ni vitu vizuri. GSM anatua hapa mwezi wa pili. Tutampokea kwa bashasha kabisa, kwa sababu ni mtu anakuja kuwekeza hela nyingi kwenye jimbo letu. Umeona bana, ananiambia atakuja mwezi huu mwishoni, lakini mpaka sasa hivi ninavyoona.